Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo kanuni zetu zinaruhusu, atatoa taarifa ya jambo mahususi ambalo ameliandaa kwa ajili ya taifa letu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu.
Asante. Mheshimiwa Spika, awali ya yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kushiriki kikao hiki cha tatu cha mkutano wa 13 wa bunge lako tukufu tukiwa wazima wa afya. Mheshimiwa Spika, kabla sijaendelea, ninaomba niungane na Watanzania wenzangu kukupongeza sana wewe kwa ushindi ulioupata na kuwa mwanamke wa kwanza kutoka bara la Afrika kuchaguliwa kuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Kuchaguliwa kwako kumeendelea kuiweka Tanzania katika ramani ya dunia, na ushindi huu ni udhihirisho wa wazi wa jitihada za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anafanya kazi kubwa kuimarisha sauti na taswira ya Tanzania katika medani za uhusiano wa kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kuwa kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023 zimetoa fursa ya uwepo wa maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu kwa siku ya Alhamisi. Vile vile kanuni hiyo hiyo katika kipengele cha 44 kipengele kidogo cha 4 zimeruhusu Waziri Mkuu kutumia kipindi cha maswali ya papo kwa papo kutoa taarifa au ufafanuzi kuhusu swala lolote linalohusiana na shughuli za serikali na lenye maslahi kwa umma. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Spika, nimeona ni vyema nitumie fursa hii kutoa taarifa kuhusu kuidhinishwa kwa Sera ya Elimu na Mafunzo 2014 toleo la 2023 na mitaala ya elimu ngazi ya elimu ya awali, msingi, sekondari na elimu ya ualimu. Mheshimiwa Spika, Waheshimiwa wabunge kwa kuzingatia uhitaji kwa wakati tofauti wamekuwa wanatoa maoni kuhusu umuhimu wa kuwepo mabadiliko katika sera na mitaala ya elimu nchini. Hivyo nimeona ni vyema kutoa taarifa hii ndani ya bunge lako tukufu, mabadiliko yanayofanyika katika sera yetu ya elimu, na ni jambo ambalo lina maslahi mapana kwa taifa letu na kuwa muhimu wa kupata uelewa wa kutosha kuhusu maboresho hayo. Mheshimiwa Spika, usimamizi na uendeshaji wa elimu na mafunzo nchini unaongozwa na Sera ya Elimu na Mafunzo ya mwaka 2014. Sera hii imegawanyika katika maeneo 7 ambayo ni mfumo wa elimu na mafunzo, fursa za elimu, ubora wa elimu na mafunzo, rasilimali watu, usimamizi na uendeshaji, lakini pia mfumo wa ugharamiaji na masuala mtambuka. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa sera hii umebainika kuwa na changamoto mbalimbali zikiwemo mfumo wa elimu kujikita zaidi kwenye elimu ya jumla na kukosa fursa za elimu mafunzo na kuzingatia mahitaji, njia mbalimbali za ujifunzaji kutokidhi kulingana na mazingira, lakini pia mitaala kutokidhi mahitaji ya mabadiliko ya kiuchumi, kijamii, kisayansi na teknolojia, lakini pia mfumo usiofanisi wa udhibiti na idhibati ya elimu na upungufu wa nguvu kazi. Changamoto hizo zilizaa hitaji la kuboresha sera yetu ya elimu ili kukidhi mahitaji ya sasa na wakati ujao. Mheshimiwa Spika, vile vile maboresho ya sera hii ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoyatoa nyakati tofauti kuhusu kufanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo 2014 pamoja na mitaala ya elimu katika ngazi mbalimbali ili ijikite katika kutoa elimu ya ujuzi badala ya elimu ya taaluma pekee. Mheshimiwa Spika, tarehe 22 mwezi wa 4 2021, Mheshimiwa Rais alipohutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema, naomba kunukuu, tutajielekeza katika kufanya mapitio ya sera ya elimu ya mwaka 2014 na kufanya marekebisho kwenye mitaala iliyopo ili ijielekeze kwenye kutoa elimu ya ujuzi kulingana na mazingira ya nchi na soko la ajira. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia maelekezo hayo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali imekamilisha mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na kuandaa sera mpya ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023. Sera hii mpya imezingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais pamoja na maoni ya wadau mbalimbali wakishirikishwa wakati wa mapitio ya sera hiyo, ikiwemo waheshimiwa wabunge wa bunge lako tukufu. Pamoja na uidhinishaji wa sera, serikali imekamilisha pia kazi ya mapitio ya mitaala ya elimu katika ngazi ya elimu ya awali, msingi na sekondari na elimu ya ualimu. Mapitio ya mitaala na programu mbalimbali katika ngazi ya elimu na kati na elimu ya juu inaendelea. Mheshimiwa Spika, vile vile nitumie fursa hii kutoa taarifa kuwa kwa sasa serikali inaendelea na uandaaji wa taratibu za uzinduzi wa sera ya elimu na mafunzo mwaka 2014 toleo la mwaka 2023. Baada ya kukamilisha taratibu hizo, tarehe ya uzinduzi itatangazwa. Aidha, serikali inaendelea na maandalizi ya kuanza kwa utekelezaji wa sera na mitaala iliyoidhinishwa kwa kuzingatia kalenda ya utekelezaji wake. Mitaala mipya iliyoidhinishwa imejikita katika kuwajengea wanafunzi wetu ujuzi stahiki kwa ajili ya soko la ajira, kwani imetoa kipaumbele kwa stadi za amali katika kila ngazi ya elimu. Mheshimiwa Spika, kiujumla maboresho yaliyofanyika yametokana na baadhi ya changamoto zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo mwaka 2014. Pamoja na changamoto hizo, kulikuwa na mafanikio kwenye utekelezaji wa sera hiyo, ikiwemo moja, kuhuisha mitaala elimu ya awali, msingi, sekondari, elimu ya ualimu, elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi na elimu ya juu kwa nyakati tofauti tofauti. Mbili, imetoa elimu bila ada kwa shule za awali, msingi na sekondari. Tatu, imetoa mwongozo wa kuwarejesha wanafunzi waliokatiza masomo kwa sababu mbalimbali na kuimarisha udhibiti ubora wa elimu na mafunzo. Nne, kuandaliwa na kutekelezwa kwa mfumo wa tuzo 2015 na kuhuishwa 2022. Tano, kuandaa na kutekelezwa kwa mkakati wa ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya shule za msingi na sekondari wa mwaka 2022. Na sita, kununua na kusambaza vifaa vya kufundishia na kujifunzia ikiwemo vya wanafunzi wenye mahitaji maalum na kuongeza bajeti ya sekta ya elimu kutoka shilingi trilioni 4.77 kwa mwaka 2016/17 hadi trilioni 5.26 kwa mwaka wa fedha 2021/22. Mabadiliko ya msingi katika sera ya elimu na mafunzo yaliyofanyika. Mheshimiwa Spika, sera ya elimu na mafunzo imefanyiwa mabadiliko kwenye maeneo kadhaa ikilinganishwa na sera iliyopita. Maeneo yenye mabadiliko ni pamoja na elimu ya lazima kuwa ya miaka 10 badala ya miaka 7 kama ilivyo sasa. Aidha, elimu hiyo ya lazima inajumuisha elimu ya msingi ya miaka 6 na elimu ya sekondari ya chini ambayo itatolewa kwa miaka 4. Utekelezaji wa pendekezo hili utaanza kufanyika mwaka 2027 sambamba na kufuta mtihani wa darasa la 7 na badala yake kuanza kufanyika kwa tathmini darasa la 6 kwa ajili ya kujiunga na elimu ya lazima ya sekondari. 2, kuongeza fursa za elimu ya amali, kwa maana elimu ya ufundi na mafunzo stadi. Elimu hiyo ya amali kuanza kutolewa kuanzia kidato cha kwanza. 3, elimu ya ualimu kuanza kutolewa kwa wahitimu waliomaliza kidato cha 6 na kuendelea. 4, mafunzo ya ualimu kujumuisha mwaka mmoja wa mafunzo chini ya uangalizi internship baada ya kuhitimu mafunzo tarajali pre-service training. 5, kwenye upimaji, serikali itauhuisha mfumo wa upimaji na tathmini kwa kuzingatia mahiri zinazohitajika kwa kila ngazi kwa lengo la kuwa na upimaji endelevu na matumizi ya mbinu mbalimbali za upimaji na tathmini ya maendeleo ya wanafunzi katika kujifunza. 6, upatikanaji wa vifaa vya vitabu.
Serikali itatoa na kusimamia matumizi ya kitabu kimoja cha kiada kwa kila somo katika elimu ya msingi na sekondari ili kufanikisha upimaji wa matokeo ya ufundishaji na ujifunzaji unaofanana. 7, ajira kwa walimu. Serikali itaboresha mfumo wa ajira wa walimu, wakufunzi na wahadhiri kwa kuhakikisha kuwa wenye sifa na viwango stahiki wanapata nafasi ya kuajiriwa. 8, vipaji maalum. Serikali itaweka utaratibu wa kubaini na kuendeleza wanafunzi wenye vipaji na vipawa mbalimbali vinavyojitokeza miongoni mwao. 9, gharama za elimu. Pamoja na kuendelea kutoa elimu bila ada katika elimu ya msingi kwenye shule za umma, serikali kwa kushirikiana na wadau itaendelea kuimarisha mfumo wa ugharimiaji wa elimu na mafunzo wenye vyanzo anuwai katika ngazi zote. Aidha, serikali itahakikisha katika taasisi zisizo za umma ada na michango katika ngazi mbalimbali za elimu inazingatia hali halisi ya uchumi, huduma zinazotolewa na taasisi na msingi ya elimu bora na endelevu na uwekezaji katika sekta ya elimu. Mheshimiwa Spika, mgawanyo wa majukumu utafuata sana mifumo ya kitaasisi iliyojengwa kisheria na kwa kadiri ya utaratibu wa serikali. Wizara yenye dhamana ya elimu pamoja na taasisi zake itaendelea kuwa na wajibu wa kusimamia, kuratibu na kuimarisha upatikanaji na utoaji wa elimu na mafunzo nchini. Katika kutekeleza majukumu yake, wizara ina jukumu la kuandaa sheria, kanuni na miongozo ikiwemo uwekaji wa viwango vya ubora wa elimu na mafunzo. Mheshimiwa Spika, wizara yenye dhamana na elimu pia ina wajibu wa kuandaa mikakati na mipango ya sekta ikiwa ni pamoja na kutafuta rasilimali mbalimbali kwa ajili ya utekelezaji na kufanya ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa sera hii. Aidha, wizara yenye dhamana na TAMISEMI itakuwa na wajibu wa kuratibu na kusimamia tawala za mikoa zenye jukumu la kutekeleza sera kwa kutoa elimu na mafunzo katika ngazi ya awali, msingi na sekondari. Mheshimiwa Spika, wizara yenye dhamana na utumishi itahusika na upatikanaji wa rasilimali watu. Wizara yenye dhamana ya fedha itahusika na utafutaji na upatikanaji wa rasilimali fedha. Tawala za mikoa zitasimamia utekelezaji wa sera na miongozo ya utoaji elimu kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, mamlaka za serikali za mitaa zitaendelea na utekelezaji wa sera na hivyo kutoa huduma za elimu ili kuwafikia walengwa wote. Katika kutimiza azima hiyo, serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi ikiwemo mashirika ya kidini, mashirika yasiyo ya serikali na wadau wengine walioamua kuwekeza kwenye elimu katika kuboresha upatikanaji na utoaji wa elimu na mafunzo hapa nchini. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, matarajio ya utekelezaji wa sera hii ni kuimarisha uwezo wa nchi, kuandaa rasilimali watu kutokana na kuwepo kwa mfumo wa elimu na mafunzo nyumbufu wenye tija na ufanisi, na hivyo kuongeza idadi ya wananchi walioelimika na wenye ujuzi kuendana na mahitaji ya taifa na ulimwengu wa kazi. Vile vile kuongeza fursa za elimu na mafunzo na kuongezeka kwa wanafunzi, kuongezeka kwa matumizi ya teknolojia katika utoaji wa elimu na mafunzo. Mheshimiwa Spika, marekebisho ya sera hii yamehusisha wadau wa elimu na mafunzo nchini kwa njia mbalimbali ikiwemo makongamano, madodoso na vikao kazi. Wadau hao ni pamoja na waheshimiwa wabunge kupitia bunge letu, wizara, wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, vyuo vya kati na juu, kutoka taasisi za umma, sekta binafsi imehusishwa kwa kiasi kikubwa, walimu, wakufunzi na wahadhiri, viongozi wa vyama vya siasa, wazazi na walezi, wadhibiti ubora, taasisi za kidini na mashirika na asasi za kiraia. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inathamini sekta ya elimu katika kukuza uchumi wa nchi yetu na kupata rasilimali watu yenye ujuzi na taaluma mbalimbali. Serikali imefanya juhudi kubwa kuibadili sekta hii sambamba na kuboresha na kujenga miundombinu pamoja na shule mpya kwenye maeneo yaliyo na uhitaji zaidi kwa shule za msingi na sekondari, hata pamoja na ununuzi wa vifaa vya kisasa vya kufundishia na kujifunzia na ununuzi wa samani. Serikali imeendelea kuajiri walimu na itaendelea kuajiri walimu, kutoa ruzuku ya uendeshaji. Hivyo natoa wito kwa wananchi wote kuunga mkono mabadiliko ya sera hii na kushiriki kikamilifu katika utekelezaji wake. Mheshimiwa Spika, aidha nitumie fursa hii Kuziagiza Wizara za Elimu, Sayansi na Teknolojia na Ofisi ya Rais TAMISEMI kukamilisha mikakati ya maandalizi ya utekelezaji wa sera hii pamoja na kusimamia miradi mikubwa ya elimu inayoendelea kutekelezwa kote nchini. Mheshimiwa Spika, mafanikio ya utekelezaji wa sera hii na malengo yake inahitaji ushiriki wetu sote, na kwa kutambua umuhimu huo, serikali itaendelea kutoa elimu kupitia majukwaa mbalimbali kuanzia sasa kwa namna ya kutekeleza sera hii ili kuwa na uelewa mpana kwa Watanzania, na namna tutatumia njia mbalimbali namna itakavyoweza kueleweka vizuri bila kuwa na athari katika mfumo wa elimu nchini. Hivyo nitoe rai kwa wadau wa maendeleo ya elimu na jamii kwa ujumla kushiriki katika kutekeleza afua za elimu kwa kuzingatia maslahi mapana ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu bado tuna muda kidogo na kanuni zinaruhusu mtu kukuuliza swali kuhusu hoja uliyoiweka mezani sasa hivi, kuhusu jambo ambalo umelizungumzia. Kwa hiyo samahani nikurejeshe tena. Waheshimiwa wabunge wawili watatu, nitaruhusu maswali hayo alafu tutatazama kama muda unaruhusu. Nimewaona wawili wengine. Mheshimiwa Shangazi atafuatiwa na Mheshimiwa Husna Sekiboko. Mheshimiwa Shangazi.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza ni kupongeze sana kwa wasilisho zuri ambalo kwa kweli limekuja wakati mwafaka katika kusimamia tasnia nzima ya sekta ya elimu. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, umetaja wadau muhimu katika ushirika huu. Lakini hadi hivi ninavyozungumza hakuna chombo maalum kinachoisimamia sekta binafsi ya elimu, hivyo kuwa na sauti ya pamoja pale inapotimiza majukumu yake ya kutoa elimu. Tutakumbuka kwamba shule za serikali zipo chini ya TAMISEMI na zinapokea miongozo zote kutoka TAMISEMI. Lakini shule za sekta binafsi na vyuo vya sekta binafsi na vya kidini hawa hawana chombo ambacho kinawaunganisha kwa pamoja. Sasa ningetaka tu kufahamu kwamba ni upi mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba sekta hii nayo inakuwa na chombo ambacho inaweza ikakisimamia. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shangazi mbunge wa Mlalo kama ifuatavyo. Sera yetu ya elimu imetoa nafasi kutekelezwa kupitia sekta ya umma ambayo ni ya serikali, lakini pia sekta binafsi. Na ndio kwa sababu leo taasisi za kidini zimeanzisha shule za msingi, sekondari, hata vyuo. Mtu mmoja mmoja ameweza kuanzisha shule ya msingi, sekondari na vyuo, na wote hawa wako kwenye utekelezaji wa sera ya elimu kwa pamoja. Sasa swala la chombo kwa sera ya elimu inavyotekelezwa, Wizara ya Elimu ndio msimamizi wa sera na yeye ndio anayeshughulikia na udhibiti ubora wa elimu hapa nchini, wakati usimamizi wa shughuli za kila siku kwa shule za msingi na sekondari inafanywa na mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo matatizo yote na shughuli zote za elimu ya msingi na sekondari zinasimamiwa na mamlaka ya serikali za mitaa. Wanapofanya hivi, pamoja na sekta ya elimu ambayo pamoja na sekta binafsi ambayo inafanya kazi ya kutoa elimu nchini, inaingia kwenye utaratibu huo huo. Watatekeleza sera ya nchi, lakini pia watakaguliwa kwa mifumo iliyoko nchini, lakini utendaji wa kila siku wataendelea kufuatiliwa na mamlaka za serikali za mitaa, kwa sababu shule zote za msingi na sekondari za sekta binafsi ziko kwenye halmashauri husika na msimamizi ni mkurugenzi wa halmashauri. Kwa hiyo mkurugenzi na idara yake ya elimu wataendelea kufuatilia mwenendo wa utoaji elimu nchini. Kupitia idara ya elimu watakwenda kwenye shule za sekta ya umma za serikali, watakwenda na kwenye shule za sekta binafsi ili kuona kuwa mwenendo wa utoaji wa elimu unakuwa mmoja.
Na ndio kwa sababu wanafuata ratiba ya serikali, hata sekta binafsi wanafanya mitihani ya serikali chini ya baraza la mitihani pia pamoja na sekta binafsi. Hii sasa inaweza wakajua sasa sekta binafsi kwamba wanawajibika kwa mkurugenzi wa halmashauri husika. Swala la kuwa na chombo maalum cha sekta binafsi, kwa kuwa tumesema shule za msingi, sekondari zote zinawajibika kwa mamlaka ya serikali ya mitaa, hicho ndio chombo chao ambacho wanatakiwa kuripoti matatizo yao, mafanikio yao, na kama kuna changamoto nyingine zote zile wataripoti kwa wakurugenzi wa halmashauri. Na shule hizi za binafsi zinakaguliwa na mkurugenzi wa halmashauri kupitia chombo cha Wizara ya Elimu cha udhibiti ubora tulichokipeleka kwenye halmashauri zetu. Kwa hiyo uendeshaji wa elimu kwa ujumla wake hauna matatizo, na tumewaruhusu pia sekta binafsi kuanzisha umoja wao. Watajadili mafanikio yao, watajadili mapungufu yao, na tapeleka kwenye ngazi za husika za serikali pale ambako wanaona kuna umuhimu wa kushirikiana na serikali. Kwenye maboresho ya sekta hii, sera hii ambayo leo tunaisoma hapa na kwamba tumeshakamilisha, tunasubiri kuzindua. Sekta binafsi wameshirikishwa kikamilifu na waliitwa wote hapa Dodoma, wamezungumza kwa pamoja, wamekubaliana, wamerudi wakiwa wameridhika. Na naamini wako waheshimiwa wabunge hapa nao pia wamejikita kwenye utoaji elimu, na wao pia wanajua kwamba walishirikishwa na serikali. Kwa nataka niwahakikishie wadau wote watoaji elimu kwa umma kwamba sera yetu inalenga kufanya maboresho makubwa. Dhamira ya rais wetu katika kuanzisha mchakato huu, lakini michango yenu waheshimiwa wabunge imepelekea kukamilika kwa sera hii, na wadau wa sekta binafsi ambao wamechangia, yote inapelekea kwenda kuimarisha sera hii na iweze kutekelezeka. Kwa hiyo wajibu wetu sasa ni kuipokea na kuanza maandalizi ya kutekeleza sera hii. Hayo ndio majibu ya msingi.
Mheshimiwa Husna Sekiboko.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nikupongeze sana kwa kukamilisha, kwa maana ya serikali kukamilisha mchakato huu na leo kutuletea rasmi kwamba nchi yetu inakwenda kutekeleza sera na mtaala mpya. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika maelezo yako umeeleza kwamba mtaala huu unakwenda kujikita katika elimu ya ujuzi, lakini tuna upungufu mkubwa wa vifaa vya kufundishia katika level zote, primary, secondary na elimu ya kati kwa maana ya vyuo vya kati. Je, serikali inajipanga vipi kwenda kuhakikisha kwamba tunapata makarakana na vifaa vya kufundishia vya kutosha ili kuweza kutekeleza mtaala huu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala Mheshimiwa Husnat kama ifuatavyo. Tumeeleza kwamba elimu yetu sasa isiyo ya kitaaluma pekee bali iingize masuala ya ujuzi kwa lengo la wanaomaliza elimu ya msingi hii ambayo imeenda mpaka kwenye sekondari ngazi ya chini, wanapomaliza wao wana ujuzi ambao wanaweza wakaanza pia kuingia kwenye ujasiriamali moja kwa moja. Sasa serikali imejipangaje kupata vifaa vya kufundishia? Nimeeleza kwenye sera, na kwa kuwa sera inatekeleza mwaka 2027, bado serikali itaendelea kutafuta uwezo wa kuanza kununua vifaa na kuipeleka kwenye maeneo haya. Hata hivyo, sisi sasa tumeanza ujenzi wa VETA, vyuo vya ufundi, lakini pia tuna vyuo vya wananchi ambavyo pia vina FDCs ambavyo pia vyenyewe vinatoa elimu ya ujuzi. Kwetu katika kipindi hiki cha mpito tunaanza kuimarisha vyuo vya maendeleo ya wananchi, vyuo vyetu vya VETA ambavyo tunajenga kila wilaya kwa lengo la kuanza kutoa ujuzi huku tukijipanga kutafuta vifaa na kupeleka kwenye shule zetu za sekondari. Kama sera ilivyosema, mafunzo ya amali na ufundi tutaanza na kidato cha kwanza. Kwa hiyo tuta concentrate, tutaongeza nguvu katika kutoa vifaa na hasa katika kuongeza bajeti, na tutaleta maombi yetu hapa kwenu waheshimiwa wabunge, naomba mridhie bajeti zetu ili tuweze kununua vifaa tupeleke sekondari, na tutafanya hivyo awamu kwa awamu ili tufikie malengo ambayo tumeyakusudia. Hii ndio namna ambavyo tutakusudia kuitekeleza ili tuweze kufikia mafanikio. Asante sana.
Mheshimiwa Joseph George Kakunda.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, na mimi ningependa kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba hatimaye imehuishwa sera Ya elimu ambayo ilizinduliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2014, lakini mpaka inahuishwa tena haikuwahi kutekelezwa kwa sababu ilikosa nguvu ya sheria. Sasa kwa mahuisho haya yaliyofanyika sasa hivi, je, serikali inajipanga kuleta sheria ya elimu mpya lini bungeni ili kuyapa nguvu haya mahuisho ambayo yamefanyika kwenye sera?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kakunda mbunge wa Sikonge kama ifuatavyo. Ni kweli hata sera ya mwanzo tulipokuwa tunatekeleza tulikuwa na sheria inasaidia, inaongoza utekelezaji wake. Lakini kutokana na mabadiliko haya tumegusa maeneo yanayohitaji mabadiliko ya sheria pia ili sera hii iweze kutekelezeka. Na kwa kuwa tunaelekea kwenda kuizindua na Wizara ya Elimu inaendelea na mchakato wa kusimamia maboresho ya sera hii mpaka kuzinduliwa na utekelezaji wake, tutaendelea kubaini maeneo muhimu ya kubadilisha sheria ili tuweze kutungia sheria na kanuni ili ziweze kuwezesha urahisi, zipelekee urahisi wa utekelezaji wa sera hii. Kwa hiyo Wizara ya Elimu imejipanga, inaendelea na mchakato. Na mimi nimetoa wito hapa na nimeeleza kwamba bado tunaendelea kutoa elimu kwa njia mbalimbali, kushirikisha wadau wote. Kwa hiyo hii hatua tunayoendelea nayo ya kila hatua itakuwa inabaini kadiri ya mahitaji ya mabadiliko ya sheria na kutengenezea kanuni za usimamizi wa utekelezaji wa sera hiyo. Asante sana.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza Waziri Mkuu swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mmefanya kazi kubwa sana kupunguza miaka kutoka 11 sasa na kuwa 10, kwa maana ya miaka 6 na miaka ile 4 ya lazima. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna mzigo mkubwa sana wa masomo mengi kwa watoto wa shule za awali. Je, kuna utaratibu gani ambao serikali mmeuona wa kupunguza idadi ya masomo lakini quality kabaki pale pale? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sophia Mwakagenda mbunge wa Mbeya kama ifuatavyo. Wizara ya Elimu ilipokuwa inatekeleza sera hii ambayo tunamalizia muda wake, iliandaa masomo kulingana na uhitaji. Sasa mabadiliko ya sera hii nayo yataangalia mzigo huo, na kwa kuwa wadau walishapata nafasi ya kuchangia, tunaamini hili nalo walishalisema, na Wizara ya Elimu imechukua maoni yote yaliyotolewa na wadau katika kuhakikisha kuwa mzigo huu unapungua. Na utaratibu ambao upo kwa madarasa ya awali yanayomwandaa mwanafunzi kuingia darasa la kwanza, wale masomo yao ni kusoma, kuhesabu na kuandika. Walikuwa wanaandaliwa hiyo kwa kipindi chote cha mwaka mmoja au miwili kulingana na umri wa mtoto, wanamwandaa kujua kuandika, kusoma na kuhesabu ili aingie darasa la kwanza akiwa anajua kuhesabu, kuandika na kusoma. Na anapoingia darasa la kwanza, la pili, anaanza sasa kuingia masomo ya shule za msingi. Sasa sera na michango ya wadau watakuwa wameshapitia hayo na ushauri huko Wizara ya Elimu kuona ni masomo yapi yafundishwe kutoka ile darasa la kwanza mpaka la sita, na pia taangalia uzito na umuhimu. Na baada ya kuwa sasa tunawaandaa kwa ajili ya kuingia kwenye mafunzo ya amali, lazima watafanya mapitio tena ya masomo haya ili kutoa idadi ya masomo ambayo yataweza kubebwa na kijana huyu wa umri huu ambaye anasoma mpaka darasa sita, ili kumfanya awe na uelewa mpana na wa haraka zaidi. Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Muda wa maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu umekwisha. Asanteni sana. Katibu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila So kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.